Tarehe 29 ya mwezi wa saba ni siku ambayo amepumzishwa katika nyumba yake ya milele rais wetu mstaafu hayati Benjamin William Mkapa, ambapo alifariki tarehe 24 ya mwezi wa saba mwaka 2020. Ni siku ambayo itaenda kuweka historia kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tukirudi katika masuala mazima ya muziki wa Bongo Flava, ni kiongozi ambaye alitoa support kubwa na kuaminisha jamii kwamba muziki wa Bongo Flava ni muziki ambao unaweza ukaleta impact kubwa katika jamii, na kama tunavyoona aliweza kumzawadia Ferooz gari aina ya Jeep, na hiyo ni kutokana na alitoa nyimbo ambayo ilihamasisha vijana, ilihamasisha jamii kuhusu masuala mazima ya ugonjwa hatarishi wa ukimwi. Sasa nimepata nafasi ya kuongea na Ferooz na ametueleza machache kuhusu kiongozi huyo.
Kupo kwa kifupi nilikuta msiba umenikuta nikiwa nimelala. So asubuhi kabla sijaamka nilikuta message nyingi, simu nyingi zilikuwa zikiingia. Umeona, nikawa najua labda ni simu za marafiki tu, washikaji wanataka labda kuongea issue za hapa na pale tu nini. So nikaona okay, nikiamka labda naweza nikaongea nao, lakini kadri muda unavyozidi kwenda simu zikawa zinazidi kuwa nyingi. Mwisho wa siku nikaona kwa nini mbona simu zinaita sana, ikabidi nishtuke kuangalia, nikakuta simu nyingi zingine za mapresenters, watu wengine tofauti tofauti, message nyingi zikinipa pole. Okay, nikabidi nikaingia kwenye WhatsApp nikakutana na status za watu wamesha posti na social network Instagram na sehemu nyingine. Kwa hiyo na simu nyingine tena zikawa zinazidi kuingia za watu tofauti. Kwa hiyo ndio hivyo jinsi ya habari ilivyonifikia msiba. Ya, ndio hivyo mimi nilifanikiwa kufika kwenda kumuaga, kuaga mwili wa marehemu Taifa pale, nimeenda kumuaga. Kwa ni kama hivyo nimeenda kufanya maombolezo ya mwisho. Nimefanikiwa kumuaga na kumshukuru Mungu kwa hilo, lakini huko Masasi sijafanikiwa kwenda kutokana pia na hali yangu ya kiafya ipo vizuri, so nikaona siwezi kulazimisha vitu vingine. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo tu, kwa nimeweza kumuaga mzee kwa pale kwenda pale Taifa. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba mheshimiwa nilikuwa naye na ukaribu kwa kifupi kama hivyo na vitu vingi sana kutoka kwake, yani naweza kusema, lakini siwezi kuongea vingi. Unajua sasa hivi ni muda wa huzuni, ni siku ya huzuni. Ukaribu ulitokana na sana sana na ule wimbo wa starehe. Wimbo wa starehe ndio ulisababisha mpaka Mheshimiwa Rais akatokea kuupenda ule wimbo na akaupa credits kwenye speech zake na vitu vingine vikaendelea. Kwa kifupi ni wimbo wa starehe ndio ulisababisha mambo yote. Ya, ilikuwa ni yani naweza kusema yani ni moments fulani ambayo ilikuwa ni ya mapinduzi ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu kama unavyosema wazazi wengi walikuwa wakiuchukulia muziki wa Bongo Flava ni kama muziki fulani wa kihuni. Watu wengi walikuwa wanauchukulia muziki wa Bongo Flava ni muziki fulani wa rika fulani wa vijana tu, umeona, au labda watu fulani ambao yani ile ambao labda wahuni, naweza kusema masela ndio wanapenda huo muziki, lakini mwisho wa siku umeonekana sio muziki wa design hiyo, ni muziki ambao unaweza kusikilizwa na mtu yoyote, hata mama wa nyumbani akakaa akasikiliza, umeona, hata bibi anaweza akasikiliza, hata mtoto anaweza akasikiliza. Ni muziki ambao unagawanyika kwenye kila rika, na ndio maana Mheshimiwa Rais aliweza kuzungumzia muziki wa starehe, kwa sababu muziki wa starehe ulifanya revolution kubwa, na hata Mheshimiwa Rais kitendo cha kuongelea muziki wa starehe na Bongo Flava ilikuwa ni mapinduzi makubwa. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba yani ilikuwa ni mapinduzi, ilikuwa ni moment ya mapinduzi, kwa sababu sasa hivi unavyoona kama muziki umeshakuwa mkubwa, muziki umeshakuwa wa kimataifa zaidi, international, watu wanasikiliza dunia nzima. Muziki wa Bongo Flava umeshakuwa yani hata watu wazima sasa hivi ndo muziki ambao wanaupenda, wanasikiliza. Yani Bongo Flava ni muziki ambao haugawanyiki, hauna matabaka sasa hivi. Huwezi kusema kama ni muziki fulani wa watu fulani tu, masista dua au VNM, kila mtu anasikiliza. Kwa hiyo ni hivyo yani, kwa kifupi yani ilikuwa ni kipindi cha mapinduzi.
Huyu alikuwa ni Ferooz na ameweza kuelezea kwa upande wake na kumzungumzia kiundani zaidi rais wetu wa awamu ya tatu mstaafu huyu hayati Benjamin William Mkapa, na bila shaka ameeleweka. Hii ni Makorokocho TV. Nikukumbushe tu kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Makorokocho TV ili uwe wa kwanza kuhabarika. Mimi naitwa Winnie Mari, Instagram napatikana kama Winnie_Mari.